Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya makala ya Imani Yetu, na tupata hapa kwenye idhaa ya redio Waumini 88.3 FM, na katika makala haya tuna kaka Baraka, tuna Padri Shirima hapa na tunaangazia nguzo za kipindi cha Kwaresma. Nataka tupate kurejea kwao ili tuweze kusikia kuhusiana na kufunga.
Naam.
Kufunga ni nini? Aina za mfungo. Aha, na tunafunga nini tena?
Ehe. Ehe.
Aha, kazi kwenu.
Basi asante sana ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wetu. Basi tunaona kwamba hapa tunapoingia katika hii nguzo ya pili ama ni nguzo ya tatu, tunaingia kwenye ule mfungo, na hapa ndipo tunapoingia katika jaha ya Kwaresma ama heshima au ile nidhamu ya Kwaresma, hasa tunapoiunganisha na mfungo wenyewe ili uweze kuwa ni mfungo kamili wa Kwaresma. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, basi katika mafundisho ya Kanisa Katoliki katika kipindi hiki cha Kwaresma tunahimizwa hasa kila Mkristo aliye Mkatoliki afunge katika kipindi hiki cha Kwaresma, na hiyo ndiyo sheria ya kanisa inavyotutaka kufanya. Nafikiri Baraka, hiyo sheria ya kanisa waijua vema kabisa kwamba yasema vipi.
Kabisa kabisa. Kufunga kwa siku 40 kama tulivyosema kipindi kilichopita, lakini ikiambatana na kusali na yale matendo ya huruma.
Ehe. Mhm. Mm. Naam. Kwa hiyo basi, ndugu msikilizaji, tunahimizwa kujizuia, kujinyima vitu mbalimbali katika kipindi hiki cha Kwaresma. Lakini unajua dada Monica, tunapokuwa tunafunga katika kipindi cha Kwaresma ni lazima na kuwa na ile nidhamu ya mfungo. Lakini tunapokuwa tunafunga, tunanuia nini katika mfungo wetu? Kwa sababu tunaweza tukawa tunafunga, lakini sasa ule mfungo wenyewe hauwezi kuwa na tija kwa sababu haujanuia jambo fulani katika maisha yako, kwamba unafunga nini.
Kwa hivyo wamaanisha kwamba lazima kukuwe na nia ama intention wakati ambapo unafunga.
Exactly.
Kwamba unapofunga
Aha, si kufunga tu.
Ehe.
nia yako ni nini?
Aha.
Malengo yako ya kipindi hicho.
Kuna kile unataka kuachieve.
Aha, kabisa.
Aha.
Ehe. Na unajua pengine wengine wanafunga hasa kipindi hiki cha Kwaresma, unakuta mtu amefunga chakula, amefunga pombe, amefunga sigara au yale makandokando ambayo yanaonekana yanamzunguka, anaanza kujilimbikizia. Hasa ikifika tu karibu na Pasaka pale tunapoanza kuachilia mfungo wenyewe.
Akifungua ana
Wakati wa kushangilia.
Ehe.
Eh? Kile alichojinyima. Eh?
Nimekumbuka mfano mmoja.
Naam.
Tena kwa mfano umefungia maji kwa muda mrefu ukafungua lile bomba.
Nakuja na pressure kali.
Aha. Ehe.
Sasa hivyo ndio tunasema kwamba hakuna ile kulimbikiza, ni kwamba unakuwa na lengo fulani kwamba sasa kipindi hiki acha nijizuie kitu fulani.
Mm. Ehe. Mm. Naam.
Kwa mfano kama we labda ni unatumia kitu fulani naona kwa kweli kimekuzidi, mfungo unapoisha basi unakuwa umeingia katika hali ya kujizoesha kutokutumia kile kitu mara kwa mara, basi haurudi kule ulipotoka, basi unaendelea kuwa Mkristo bora na Mkristo ambaye kidogo sasa kuna ile tunaita transformation.
Mm. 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 Naam. Mm. Naam. Yeah. Kwa hiyo basi unaweza kuona dada Monica hapa tunapokuwa tumefunga, tunakuwa tumefunga labda vyakula ama kwa ajili ya malengo fulani ili aweze kutusaidia.
Kuna ile kukua.
Kwa mfano unafunga katika kipindi hiki cha Kwaresma ambao ni mfungo mtakatifu, ili kwamba kile ambacho umebakiza kidogo katika ule mfungo uweze kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, wale ambao wana mahitaji mbalimbali. Lakini pia ndugu msikilizaji, unaweza ukawa umefunga pia kwa ajili ya nia fulani, kwa sababu unajua mfungo ni aina ya sala, kwamba unafunga ili unapofunga uiombee labda nchi yako, unafunga ili labda kama kuna mahitaji fulani.
Kabisa, kabisa.
Kwa mfano dada Monica, unaona kwamba sasa hivi tumeingiwa na janga la kirusi cha corona, kwamba tunafunga wote kwa pamoja, ili tunapofunga, kwa sababu ile ni sala, basi ili tuweze kuondokana na hili janga ambalo limetuingia, ama kuna janga la nzige, unaona tunafunga ili kwamba malengo yetu ni kuomba Mungu aweze kutuepusha na janga, lakini hatuamki asubuhi tu pasipo kujiandaa tukasema tunaanza kufunga. Sijui kama hapo tunapata kuelewana.
Yaani basi ni kwamba tunawaambia wasikilizaji kwamba tunaacha ile kufuata mkumbo, kwamba kwa sababu tu ni Kwaresma watu wamefunga chakula basi na wewe unajikaza. Hapana, angalia ni kitu gani unaweza kukifanya katika kipindi hiki na kikaleta tija katika maisha ya Kristo, na wewe mwenyewe ukajengeka na ukawasaidia wenzako. Kwa hiyo sio lazima tu iwe ni chakula, si ndio?
Na hapo ni hapo ndipo unafanya kwamba mfungo unakuwa sala.
Sio lazima tu iwe ni chakula. Unawezekana wewe mfungo wako ukaelekeza kwenye kitu kingine kabisa.
Mhm.
Labda wewe chakula kwako, labda una matatizo ya kiafya, labda kuna vitu lazima ule, kama unafanya kazi ya nguvu kwa mfano, na ukasema uache kutokula chakula, unaona wewe mwezi mzima utatoa wapi hela ya
Mhm.
Naam.
kuendesha familia?
Unaona eh?
Mhm.
Kwa sababu ni hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unaangalia tu ni kitu gani basi kitakuwa na yale manufaa makubwa kwako mwenyewe na kwa wale wenzako ambao
Mm. Mm.
Mhm.
Mhm.
unakaa nao katika kipindi hiki.
Mhm. Na kwa hivyo umelizungumzia lile, pengine waweza kufafanua ni nani ameruhusiwa kufunga, ni nani hajaruhusiwa, ama tuwafaa kufunga sisi wote?
Mhm.
Ehe.
Hata nilikuwa katika mahubiri yangu hapo naanza kuuliza nani anaruhusiwa kufunga, nani anaruhusiwa kufunga.
Mhm.
Lakini ndugu msikilizaji, ni Mkristo yeyote Mkatoliki mwenye nguvu, mwenye afya njema huwa anaruhusiwa kufunga.
Mhm. Mhm.
Lakini tunapoongelea Ukristo, basi baada hata ya kubatizwa, tunaona wazi kwamba dada Monica, unajua kuna watoto, kuna
Mhm.
Mhm.
wagonjwa na pia kuna umri wa kufunga katika kipindi hiki cha Kwaresma.
Mhm.
Mhm.
Lakini unajua kulingana na sheria za kanisa, lakini tuendane kwamba huyu mtu amefikisha umri wa miaka 18 mpaka miaka 60 na ana afya njema,
Mhm. Mhm.
Mhm.
hana mtoto mdogo anayenyonyesha, unaona basi Wakristo hawa wanapaswa kufunga na wanafungwa na ile sheria ya kanisa ili waweze kuingia katika huu mfungo mtakatifu wa Kwaresma, miaka 18 mpaka miaka 60 hapo.
Kabisa. Mm.
Lakini hawa walioko katika umri mdogo, hawa wadogo, watoto, basi hawaruhusiwi kufunga.
Mhm.
Mhm.
Labda naona kama una dukuduku na swali hapo.
Nina swali pale padri, na pengine hao waliopo katika vikundi hivi ambavyo umevitaja, pengine ni mgonjwa na anajihisi ya kwamba anaweza kufunga, imeruhusiwa?
Naam. Anajihisi kwamba ni mgonjwa, labda mwili ni dhaifu, kwa kweli hawezi kufunga, kwa sababu dada Monica nimewahi kusema kwamba kufunga sio kufunga tu kwa sababu ya kujitesa, ni
Ehe. Mm. Mhm.
Mhm.
kufunga kwa sababu ya malengo fulani. Unanuia kitu fulani katika maisha, na sasa pale unapokuwa umefunga usije ukajitesa sana, alafu mwishowe ukaishia kuugua ama mwishowe ukawapoteza maisha kwa sababu ya kufunga. Hapana, kufunga ikusaidie, unaona, katika maisha. Naam.
Mhm.
Na basi utakuta kwa sababu mtu ni mgonjwa, labda kuna dawa anatumia zinaenda na chakula, lazima
Mm-hmm.
Mhm.
kwanza. Sasa ukifanya hivyo unakuwa unakiuka kwanza mambo ya kitiba.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo pia, unaweza kuelekeza mfungo wako kwenye kitu kingine tofauti, basi uweke kwenye sala,
Na.
Mhm.
basi sipendi siku nzima unaombea taifa, unaombea jamii.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
Hiyo ni mfungo mzuri
Mm-hmm.
Mhm.
kwa sababu tena
Sijui kama dada Monica alishawahi kusema hiki kitu kuhusiana na mfungo wa maji. Wengine huwa wanapenda kufunga maji, anasema mimi nimefunga maji.
Mhm.
Labda utapata kuiongea hapo baadaye.
Aha, hata nilipitia kwenye mitandao ya kijamii, huwa napenda kusoma zile pages ambazo zinazungumzia imani Katoliki, na kawa kuna mmoja anauliza kama ameruhusiwa kufunga maji.
Naam. Maji.
Najua utaeleza, lakini kabla tufike pale, ningependa tupate kuzungumzia aina za mfungo, na nilisema hivyo mtu akaniuliza, kwani kuna aina?
Ehe. Tutaeleza hapo baadaye. Ehe.
Kufunga ni kufunga. Sasa hizi aina ni gani?
Labda naona kaka Baraka achukue nani hapo.
Ehe, ehe.
Basi kuna aina mbili za mfungo.
Mhm, mhm,
Sasa hii ni kikanisa, ni kama Wakristo na Wakatoliki
Mm.
mhm,
tunaweka tu zile aina mbili kwamba walau kwamba kuna utofauti kidogo,
mhm,
Mm.
lakini kama mtu amesema kufunga ni kufunga, labda ana maana yake tu.
mhm,
Mm.
Mm-hmm. Na naomba utusomee hapo kidogo kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 18 hapo.
Mm-hmm.
mhm. Injili ya Mathayo.
Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi
Mhm,
Mathayo sura ya 6
ya 3.
mhm.
mstari wa 16 mpaka wa 18.
Yasema hivi: bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso wako, ili usionekane na watu ukifunga, ila na Baba yako aliye sirini.
Ehe.
Baba yako aonaye sirini atakutuza.
Naam.
Aha.
Basi maneno hayo kutoka katika kitabu cha Mathayo yanatuelekeza ile dhana ya kwamba basi unapofunga sio lazima mwenzako ajue, sio lazima utangaze kwamba bwana mimi nimefunga.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Msinisumbue, labda msilete karibu chakula yangu, usilete karibu chakula.
Mhm.
Mm.
Unakuta mtu amefunga chakula, lakini sasa ukileta chakula labda unainua ile hamu. Kwa hiyo hauhitaji kuambia watu, lakini ni mambo ya rohoni.
Mm.
Mhm.
Mm.
Sasa katika ile aina za mifungo tunazo aina mbili. Kuna ule mfungo rahisi na kuna ule mfungo mgumu ambao tunasema ni mfungo kamili.
Mhm. Mhm.
Mm.
Sasa hebu nieleze kidogo huu mfungo rahisi ni mfungo wa aina gani?
Mhm.
Katika maandiko matakatifu mfano mzuri wa mfungo rahisi ni ule uliofanywa na Nabii Danieli. Anasema, sikula chakula kitamu wala nyama wala divai kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu yalipotimia.
Mhm. Mm. Mhm.
Ya, sasa tunasema mfungo huu unaeleza zaidi katika kipindi cha Kwaresma kwamba ni kulingana na mazingira mahalia, kwamba mfungo wako rahisi ni kwamba sasa Ni vitu gani ambavyo vimekuzunguka au ni mazingira yako uliomo yanakufanya basi vitu gani uviache.
Mhm.
Yaani hapa unapoelezea vile kwamba napata dhana fulani kwamba hata kile unachotaka kukifunga, kwa mfano kama umezoea kufunga nyama, labda umezoea kufunga, labda umefunga kula ice cream, vitu vitamu vitamu na keki, vile vitu haviwezi vikaidhuru afya yako kwa sababu ni vitu vya ziada tu katika maisha. Hasa ule unakuwa ni mfungo rahisi, pasipo kula nyama, pasipo kula vitu vitamu vitamu, usipokunywa divai ama usipokunywa bia, basi ile sasa unakuwa ni mfungo rahisi kwamba unaacha hiki kitu, lakini unakuwa na malengo fulani ya kuweza kumsaidia mtu mwingine ambaye ni mhitaji.
Na tunauita mfungo rahisi kwa sababu unaweza ukaendelea tu kula kama kawaida, lakini basi unachagua dhana moja au kitu kingine ambacho tunasema kwa kipindi hiki hiki kitu nitakiacha. Kwa hiyo ni kuchagua dhana mojawapo kati ya vile vitu. Unaona kama Nabii Daniel anakwambia sikula chakula kitamu, maana yake alikuwa anakula chakula cha kawaida, lakini basi vile vyakula vitamu akaviacha. Wala sikuonja divai, wala sikula nyama Kwa matatu, lakini alikuwa anakula vitu vingine tu.
kwa majuma mangapi?
Kwa hiyo unakuwa ni mfungo rahisi, lakini basi unachagua dhana moja ambayo unaweza ukaifanyia. Na mimi nafikiri Father, huu utakuwa ni mfungo mzuri sana kwa Wakristo, kwamba sio useme unaacha kula chakula siku 40 alafu matendo yako hayajakaa vizuri. Chagua kitu kimoja kifanye, na mfungo ukiisha ubaki pale pale, usirudi nyuma.
Lakini sasa kaka Baraka, sijui kwamba waona vipi kama mfungo mrahisi huu kula kidogo kidogo, kama tulikuwa tumezoea kula kikubwa, ukasema wacha nile kidogo kidogo ili kwa kiasi.
Kiasi tu.
Kwa kiasi.
Unajua kula kwa kiasi, basi ukipunguza kile kiasi, kile kilichobakia basi unaweza ukapeleka kwa wahitaji. Na unakuwa ni mfungo rahisi na mfungo unaoeleweka, na Mungu atakujazi. Baba aliye sirini, amin.
Lakini pia dhana nyingine inayokuja kwenye mfungo rahisi ni kujaribu kujisaidia sisi wenyewe kuwa na kiasi. Unajua Wakristo na kwa kanisa Katoliki saa nyingine tunapitiliza, tunakuwa hatuna kiasi. Na unajua inakuwa ni dhambi.
Ni dhambi.
Kwamba unapofanya kitu bila kiasi basi unatenda dhambi.
Tunakiita ni kichwa cha dhambi kwa sababu ni mmoja wapo ya ulafi.
Si unaona?
Hata kwa kawaida wanasema too much of something is poisonous.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana haujaingia kwenye ile dhana ya kupeleka kwa mtu, lakini wewe umejisaidia wewe mwenyewe.
Basi tunaweza kuangalia aina nyingine. Okay.
Umekuwa umejisaidia wewe mwenyewe.
Kwa kuwa naona wakati wetu unayoyoma, tutaweza kuangalia aina nyingine ya mfungo.
Tuende basi kwenye ule mfungo mgumu ambao tunasema ni mfungo kamili. Huu tunasema ni mfungo ambao mtu anafunga kabisa kwa muda maalum. Sasa tukisema anafunga kabisa ni kwamba hali kabisa chochote. Father ataongelea baadaye kuhusu kunywa maji, lakini basi isipokuwa vitu kama juice na maji unaweza kula. Lakini sasa anafunga mfungo kabisa kutokula chakula, kwamba akiamka asubuhi hali chakula mpaka jioni. Tunasema chakula kinaliwa pale jua linapozama, ndio basi unakula ule mfungo. Tunasema kwamba basi mfungo huu unaweza kuruhusiwa sio zaidi ya siku 3, na yule anayefunga kabisa basi hali kabisa, yani anakuwa hali kabisa. Kwa hiyo mfungo mgumu kamili usizidi siku 3. Huwezi ukaenda hivi kwa siku 40 kabisa mfungo ule mgumu.
Hata nilikuwa nije pale,
Ulikoje uulize sasa inakuwaje? Kwa hiyo ni mfungo, kwa sababu tunasema huwezi ukaenda siku nyingi kwa sababu tuna majukumu ya kifamilia, tuna majukumu ya kijamii, kuna majukumu mengi yanakuangalia. Sasa huu mfungo kidogo unakuwa ni mkali kwa sababu lazima utapungukiwa nguvu. Utakuwepo, lakini kuna, unajua tangu asubuhi uko busy ofisini na haujala chakula, utajisikia dhaifu sana. Sasa ukienda siku 40 utadondoka hapo kwenye ofisi. Kwa hiyo
Na hata wengine unasikia kwamba hata katika huu mfungo mgumu hata kumeza mate kwenyewe nasema usimeze uteme. Hatujafikia hapo. Ni mfungo mgumu, lakini ni ule mfungo ambao unaona kwamba unaanza asubuhi mpaka jioni katika kufunga, lakini unakunywa vitu vya maji maji, juice ama maji ya kawaida. Sasa pengine ndugu msikilizaji, wengi wanasema kwamba hata ninapokuwa nimefunga nisinywe maji wala nisinywe juice. Hapana. Kwa kweli maji ni kwa afya ya mwanadamu. Unapokuwa umefunga, kwa sisi kanisa tunakushauri kwamba unywe maji ama vitu vya kimiminika angalau uweze kupata nguvu, kwa sababu unapokuwa umeingia katika mfungo mgumu ukawa umefunga kabisa hapa pasipo kunywa maji wala juice, basi saa nyingine unaweza ukapata magonjwa. Na hatutaki baada ya kumaliza mfungo wako uwe katika hali ya ugonjwa. Naam. Maana tumesema kufunga tu sio kwa sababu ya kufanya nini?
Kwa kweli.
Kwa sababu ya kujitesa.
Okay.
Naam.
Unajua tulisema tukue na nia.
Ya ni kwa nini tunafunga. Pengine mwingine anataka kutambulikana, sasa itabidi afunge siku 40.
Naam. Yeah.
Waseme mimi nilifunga kama Yesu, eh? Haya basi, asante sana, na naona tunamalizia malizia makala ya jioni hii ya leo. Na padri, pale mwanzoni ulituahidi ya kwamba utapata kuzungumzia Kwaresma na familia, jukumu la familia, yepi ya kutenda, ya kutotenda, basi
Na kwa familia.
Naam.
nakupisha.
Asante sana dada Monica. Kwa kweli katika mfungo huu wa Kwaresma tunafunga kama watu binafsi, lakini tunapaswa pia kuingia katika mfungo huu wa Kwaresma kama familia au kama kaya. Unajua dada Monica, katika mfungo huu wa Kwaresma tumesisitiza zaidi kuhusiana na nguzo ya sala, kwamba ninachopendekeza katika mfungo huu wa Kwaresma tuwe na altare ama kameza kadogo kaliko pambwa katika familia zetu, tuweke kile kitambara cha rangi ya nini, ya zambarau, ili tuweze kuwa na mahali pa sala wakati wa mfungo huu wa Kwaresma, kwa sababu tumesema lazima kuwe na sala endelevu katika maisha yetu ya Ukristo.
Zambarau.
Kwa hiyo kila familia kama wanaweza wakatenga sehemu ya sala na kameza kadogo kwa ajili ya kusalia, Baraka, nafikiri itakuwa vema sana hapo. Naam. Lakini pia katika familia labda tungekuwa na kitu kidogo kama kalenda ya familia ya siku hizi za mfungo za siku 40, kwamba mnakaa katika familia, tunakubaliana Baraka, wewe ni baba wa familia, na Monica hapa labda ni mama wa familia.
Mm.
Tunachokitaka kukifanya kwamba kwa siku hii ya Ijumaa tutafanya tendo fulani la huruma. Katika siku hii ya Ijumaa badala ya baba kupika, ya mama kupika leo, dada Monica, basi baba atapika.
Baba atapika.
Hapo sawa.
Yesu. Kwa hiyo haya ndio matendo ambayo tunapaswa kutembea nayo katika familia, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma.
Mhm.
Lakini labda pia katika suala la kufunga ambalo Baraka ameongelea kidogo hapa katika familia, kufunga vyakula, labda ugusie kidogo hapo.
Mhm.
Yani basi kama familia basi mnakubaliana kwamba katika basi kipindi hiki vile vitu visivyo vya lazima basi mviepuke, ya
Naam.
Mhm.
kununua ice cream, labda vitu vitamu vitamu, mnaleta keki, ni vitu ambavyo hata msipokuwa navyo maisha yatakuwa ni mazuri tu katika familia.
Nyama, madikodiko.
Yataendelea.
Naam.
Lakini basi ni vitu nakuta mmejijengea, mnavileta tu keki, ice cream, mtoto hajaletewa ice cream, hajaletewa ice cream
Lamba, wanazitaga lamba lamba.
Tamu tamu.
kwa hiyo mnakuwa mnajenga ile dhana kwamba mnaweza mkaishi na kile kidogo mlicho nacho, na kuna vitu ambavyo mnavifanya katika familia lakini sio vya lazima sana.
Naam.
Mm.
Kikristo kama maisha sio vya lazima sana, mara moja moja unaweza ukafanya, lakini basi visiwe kujenga mazoea.
Mhm.
Lakini hapa dada Monica, wacha niwalenge vijana, labda kama wamejihusisha sana na mambo ya ulevi, wamejihusisha na mambo ya pombe, disco, kwenda muziki, kwenda kufanya hivi. Kipindi cha Kwaresma hiki ndicho katika mfungo huu wa siku 40 wapunguze hayo mambo. Lakini wanapopunguza haya mambo, basi walenge kwamba kile ambacho walikuwa wanaspendi siku hiyo katika haya mambo ya anasa, basi wanaweza wakasaidia wale ambao ni wahitaji.
Mhm.
Ehe, lakini najua sasa hivi dada Monica, kuna simu, kuna luninga, kuna hivi na hivi. Tunaweza tukapunguza ule muda wa kuangalia luninga, wa kwenda kwenye YouTube, wa kwenda kwenye WhatsApp. Basi ule muda ambao tumetenga kwenye ile altare ya familia, tukawa tuna spend pale katika kusali.
Na basi Baba Mtakatifu anatukumbusha kwamba unapotenga muda ukaacha kuangalia TV, unaweza ukachukua Biblia yako ukasoma mstari mmoja.
Naam.
Kwa hiyo Baba Mtakatifu anatuhimiza muda huu tujikite zaidi katika kusoma maandiko matakatifu.
Naam.
Kwa hiyo sio unaacha kuangalia TV, basi tumia ule muda kufanya jambo lingine.
Hata kusoma yale majarida ya Kikristo, ya Kikatoliki ambayo yatakujenga, kusoma vitabu vya kiimani na kadhalika, hivyo vitu vinaweza vikakujenga.
Kabisa.
Lakini jambo la mwisho, labda dada Monica hapa naona unaniambia muda unakimbia, ni katika kuchunguza dhamiri zetu kipindi hiki cha Kwaresma.
Mm.
Kuchunguza dhamiri zetu. Na mimi nimewahi kusema kwamba tunapokuwa tunachunguza dhamiri zetu, unapoamka asubuhi mpaka ikafika saa 6, uangalie nyuma kwamba Mungu amekutendea nini katika maisha yako. Kabla ya kwenda kulala uangalie Mungu amefanya nini katika maisha yako. Lakini juu ya yote unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuichunguza dhamira yako. Umefanya yapi mazuri? Umefanya yapi mabaya? Yale uliyofanya mazuri dada Monica, basi umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mazuri. Yale uliyoanguka, basi uombe msamaha kwamba kwa kweli hapa kama Mkristo sikuweza kufikia pale nilipotakiwa kufika, unaomba Mungu msamaha. Lakini ukimaliza juu ya yote, muombe Mwenyezi Mungu neema Ya kukuwezesha ili basi uweze kumaliza saumu hii ya siku 40, mfungo huu wa siku 40 ukiwa na nguvu. Lakini kaka Baraka alikuwa ananiambia kabla hajaondoka, waache watu wasiwafunge, angalau kuna vitu vidogo vidogo vya kuacha. Funga huzuni upate furaha, funga ulevi upate nini?
Upate siha.
Funga majivuno upate utukufu, funga uzinzi upate uongofu, funga kisirani upate utakatifu, funga kile ambacho unaona kwamba hiki katika maisha ndicho ninachopata au ninachotaka kudondosha katika maisha.
Naona. Ndio maana tukawa tunasema unaweza ukaendelea kula chakula, lakini basi kitu kikubwa ambacho kinakukwamisha katika maisha kama Mkristo labda ni unafiki, labda ni fitina. Hivyo ndio vitu, hebu angalia vitu.
Kusengenya.
Wewe kula tu chakula chako kama kawaida, lakini hebu lenga kwenye vitu ambavyo vinakurudisha nyuma kama Mkristo.
Maana kinachomtia mtu unajisi sio kinachoonekana,
wala sio kinachoingia,
kile kinachomtoka mtu ndicho kinachomtia unajisi. Na ndicho unachopaswa kukidondosha kidogo. Ni majivuno, ni kusengenya, ni kugombana, ni kufanya hivi. Kitoe hicho katika kipindi hiki cha Kwaresma, kibadilishe, kiachilie, useme katika jina la Yesu Kristo sasa hiki nimekiachilia.
Amen.
Naam.
Haya, tunamalizia malizia na ninashukuru sana kwa nafasi hiyo ambayo tumeipata jioni hii ya leo, na tena kupata kuzungumzia nguzo hizi ni muhimu kwa maisha ya Mkristo Mkatoliki, na ajue na aelewe ni kwa nini tunasema tusali, kwa nini toba, kwa nini tufunge, na kwa nini tunasisitiza haswa katika kipindi cha Kwaresma. Nilikuwa namweleza msikilizaji pale jana ya kwamba isiwe tu ni kwa sababu ni Kwaresma ndio utafanya toba, sakramenti ya kitubio, ama ndio wakati utasali. Ikipita wewe na unapita. Unapita ukiendanga, wanasema hapa mtaani, eh?
Kwaresma za mazoea.
Mazoea, mazoea.
Naam.
Na kwa hivyo shukrani sana padri na kaka pia kupata nafasi ya kuwa nasi jioni hii ya leo.
Naam.
Na kwa kuwa wakati umekatika, sisi tutaomba padri atubariki.
Asante sana.
Asante sana. Basi Bwana awe nanyi,
Awe pia nawe.
Awe pia nawe.
awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Amina.
Basi alamsiki na muwe na usiku mwema.
Asante sana.
Asanteni sana kwa nafasi hiyo, na ni vyema pia tupate kumshukuru our technician Flo.
Flora.
Asante Flo kwa kazi njema.
Naona amekuwa nasi katika kufanya haya makubwa haya.
Aya, asante dada.
Mungu amjalie baraka.
Asante. Mimi nitarejea hivi punde, usiende mbali.
Amin.